Wakenya mkijifanya mmekuja Tanzania eti kwenye kuandamana, kumamake nitawapiga mpaka mumkumbuke Raila, kwa sababu Tanzania haiwahusu. Tanzania ni akina Diamond na watu wengine wote wa Tanzania. Sasa nyie jifanyeni eti mnakuja kutusaidia kuhusu kuandamana, nikiwashika kuba begi naenda kuwatoa kafara. Mungu huyu hapa shahidi, nitawanyoosha.
Diamond, wewe na mashabiki zako wote nyewe mnatombwa nyinyi. Au nyewe wanawaswele?
Diamond Platnumz, mimi ni shabiki yako kaka.
My lord.
Tunakuomba andaa show kabla haujapinduka mwaka. Tutakuja na mapanga mashabiki, wala usiwe na shaka. Maana tumemisi kuzienzi silaha za jadi, wala hatutakugusa aka. Aka.
Yaani sasa hivi wananchi, ndio wanaoruhusu msanii atoe nyimbo asitoe nyimbo. Sasa wewe jichanganye ndike studio, hujatuuliza wananchi huko kwamba je, mtanisikiliza au hamnisikilizi? Toa nyimbo, tutaona atakaye kusupport. Yaani mpaka sasa hivi nahisi huu mwaka asitoe tu msanii yoyote nyimbo. Tuache huu mwaka uishe jamani wasanii. Tusubiri mwakani. Yaani huu mwaka kama ukuwa na akiba msanii ufe tu na njaa. Ila kwa huu mwaka acha tu uishe. Huu mwaka tuna wasanii wa Kenya, tuko busy na wasanii wa Kenya. Tunataka industry ya Kenya iwe ya moto kuliko ya Tanzania. Hatuwezi kusupport watu wanaimba utakataka. Kwa hiyo kama hujatoa wimbo hapo ndio mwisho. Huo ndio mwisho wa kutoa nyimbo kwa wasanii wote wa Bongo. Tunafungua ukurasa kwa Wakenya.
Mtu yoyote ataleta msanii kutoka Tanzania hapa Kenya, si huyo msanii tutadeal na yeye, tutadeal na wewe. Kwa sababu usilete takataka hapa yenye haiwezi hata support wananchi wake kule. Haezi enda hata kwa social media pages zake akondemn kinachofanyika. Wamekimbia wote, wameenda kuishi in better places, mafans wao wakiangamizwa. So usituletee takataka hapa. Hapa hapa Kenya tuko na wasanii wengi wenye wanaweza imba na tukasikia. Hata kama wataimba takataka tutasikia. Usituletee watu kama wakina Diamond hapa, wakina sijui Harmonize, wakina Alikiba, usituletee hapa. Wasanii wote wa Tanzania hakuna mwenye amecondemn chenye kinaendelea kule. So usiwalete hapa.
Diamond Platnumz ametemwa kwenye tuzo za Grammys, wamemtema kwenye tuzo za Grammys, wamemtema. Alafu Eddy Kenzo Uganda, huyu hapa Eddy Kenzo kaingia kwenye tuzo za Grammys. Diamond Platnumz wamemtema kwa sababu anaimba takataka, anaimba takataka. Sasa kwa nyimbo zipi? Yaani uingie kwenye Grammys na Sasampa ni vitu ambavyo haviwezekani. Hata ukimwambia mtoto eti je, can Sasampa take Grammys, atakwambia no, no, Sasampa cannot take Grammy. Ni vitu ambavyo vinajulikana, huwezi kutuimbia takataka upate Grammys. Eddy Kenzo hongera. Twende nalo.
It's happening. It's finally happening. Any artist that supported Samia Suluhu, they are getting unfollowed. They are getting their shows cancelled. I'm telling you, this is a new Tanzania. They're saying you guys are traitors. And it doesn't have to be artists that supported Samia Suluhu. Also artists that said nothing during the protest, they're also getting backlash. They are being told you are traitors. And it's not just the Tanzanians. The Kenyans also, their neighbors. They are saying we're standing with you, Tanzania. Any artist that kept quiet, like Diamond Platnumz, Harmonize, Zuchu, all of them, we don't want to see them in Kenya ever again. They should not bring their shows here. They're also unfollowing them. In fact, Diamond Platnumz, he has lost 100,000 followers on Instagram. Yes, and also artists like Ali Kiba, who had to apologize after he lost almost 40,000 followers on Instagram. I'm telling you, the people are mad. It seems like these people were paid, because then after the protest, they went on their social medias and typed out the same message, messages that seemed like the same. They were just saying, we are sorry for the losses. They never said anything about Samia Suluhu, the government, and the unalivings. They're just saying, we are sorry for what happened to Tanzania. Can you believe that? These people were paid off by Samia Suluhu to just keep quiet about all of this. I'm telling you, a lot of this anger, it's being directed towards Diamond Platnumz because he was the one supporting Samia Suluhu. He had an Instagram post where he was supporting her. He was saying, let's vote for this lady. And then when the backlash started, he took down all those posts that had Samia Suluhu. But then after the apology, he put them back. It's almost like he was paid to place them back up there. So the people, they're saying, we want nothing to do with you. His social medias are flooded With comments of people being angry, people calling him a traitor. This is going to hurt the pockets of this artist, I'm telling you. Right now, it's about to be the festive season. That's when they get the most shows, but now they have shown their true colors and no one wants to book them anymore. Not in Tanzania and not in Kenya.
Ndio maana siwaelewagi wasanii wenu. Bila nyinyi wale ni nani? Ni nani wale? Leo mnapigwa risasi mnakufa, wale wasanii wenu wanapost video nyimbo zao kama kawaida, wanatoa tu matamko ya kipumbavu. Kama nimewakwaza samahani, kama umewakwaza samahani. Watu wamezika ndugu, marafiki. Can you imagine kama Alikiba, Diamondplatnumz wangesimama miezi iliyopita wakasema, Watanzania tupambane, tunaonewa. Watanzania tupambane, huu uchaguzi sio. Kwa nini huyu anafunga watu wengine wasipambanie urais? Kwa nini agombe? Kina Diamond, imagine kina Diamond, kina Zuchu, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Marioo, kina Nandy, kina Billnass, kina wapumbavu wengine wote wale Walamata, ni si wale wasanii wa Malamata. Imagine wale wote wangesimama wangesema, Tanzania tusikubali huu utekaji.
Hey. Yaani sitaki kuamini kama Wakenya wako sambamba na Watanganyika kuliko Wazanzibari. Hey. Jamani, yaani Wakenya wako sambamba na Watanganyika kuliko Wazanzibari. Eh? Wakenya mbarikiwe jamani. Mbarikiwe ndugu zangu. Asanteni sana kuwa sambamba na sisi.
Watanzania, kuna mambo fulani nafaa niwafunze, kisha baadaye nitawaeleza kwa nini. Neno la kwanza ni msolombo. Msolombo yamaanisha sehemu ya siri ya kiume. Neno lingine ni kinyweru. Kinyweru ni sehemu ya siri mwanamke. Alafu mdombodho. Mdombodho ni tendo la ndoa. Unaona? Na mkwere. Mkwere ni mtu mmoja anafanya tendo la ndoa na watu wengi kwa wakati mmoja. Unaona? Aya, mbona nimewaeleza hii mambo? Kijana wenyu Mondi, unaona? Mondi alitaka sana kukua ama kupata umaarufu. Alitaka ajulikane si Afrika Mashariki pekee, hapana, dunia mzima. Avuke mipaka hadi wapi? Marekani. Na alikuwa anatafuta jinsi umaarufu wake utaenea. Unaona? Sasa mwaka wa 2024 ilikuwa ni Aprili, na hii ilikuwa ni baada ya Amerika kusherekea kupata uhuru. Diamond hiyo wakati alikuwa amechaguliwa kuwania tuzo la BET. Akaona hii ni fursa nzuri sana ya kusafiri Marekani, aende pia ajuane na watu katika sanaa. Akasafiri mtu wangu, lakini sasa bahati mbaya hakuweza kushinda hiyo tuzo. Na ujue Diddy baada ya kila tuzo kubwa kubwa, yeye huwa anaandaa sherehe kubwa kubwa, na kwa sababu yeye alikuwa ametoka Afrika akaalikwa wapi kwa hiyo sherehe. Mondi alifurahi sana juu ameona kumbe watu wananijua, wamenialika kwa hii party. Lakini si hivyo, ni kama Diddy alikuwa ashaangalia sehemu ya nyuma ya huyu jamaa ikamfurahisha, hata kama alikuwa amevaa nini longi. Hapo kuna zile mameza za kufanya masaji. Unaona, Diamond anaangalia, Diamond anashangaa, vipi vipi. Alafu sasa ndio Diddy akamuuliza, do you want it dry or do you want it slippery? Yani unataka ikiwa kavu ama unataka ikiwa telezi? Unajua Diamond haelewi jamaa anasema nini. Unaona? Kidogo kidogo majamaa watatu wakaingia kwenye hiyo chumba jo.
Unaona sasa wameingia wana misuli, wametoa mashati. Unaona wakamwambia ni sherehe, mtu wangu pia toa shati jo. Ilibidi Diamond atoe shati juu pale kwa hakuna Kenya angefanya juu aliona wale watu wanaweza mnyanyua nyanyua. So ikabidi wametoa, wameweka muziki polepole nini nini. Diamond akasikia ameinuliwa juu na majamaa wakamlaza kwenye meza fulani. Unaona, Diamond anashangaa nini? Alafu sasa ndio Diddy, unajua sasa hiyo chumba pia ilikuwa imejaa na mafuta ya watoto, hii ya maji, baby oil. So Diddy amechukua maji akaanza kupaka huyo jamaa wetu kwenye mgongo, akiteremka chini hadi kwenye tako, jo mtu wangu. Unaona, ndio Mondi kuangalia, naona sasa watu walitoa misolombo. Nilikwambia msolombo nini? Ile sasa Diamond akaona misolombo za ajabu ajabu. Unaona wewe kile ambacho kilifanyika hapo. Ndio maana Mondi alikuwa anasimulia hiyo hadithi. Anasema pale ile Kenya kilifanyika kwa ile hata siwezi sema. Ndio maana alishuka ndege akitembea hivi, akaingia kwenye ambulensi direct. We.